Haleluya, haleluya. Wokovu ni kujikana. Anasema atakayeiua nafsi yake ataisalimisha, atakayeihurumia nafsi yake ataiua. Kwa wengi tunajihurumia, ndio maana tunaziua nafsi zetu. Amen. Anasema mbegu isipoanguka kwenye ardhi ikaoza haiwezi kuzaa. Kwa Wakristo wengi hawajawahi kuoza. Amen. Na hawataki kufanya nini? Kuoza. Kuoza maana yake nini? Ni kukubali kuisha kwa ajili ya Kristo, ni kukubali kuacha maisha yote, kawaida zote, mambo uliyozoea, marafiki uliozoea, vitu ulivyozoea kuvifanya, vyote unaviona ni takataka kwako. Unakubali. Unaweza ukaitwa ni mshamba, unaweza ukaitwa ni mtu usiyefaa, unaweza ukaitwa mtu ambaye umechanganyikiwa, unaweza ukaitwa, kama hujaitwa umechanganyikiwa, wewe ni kichao, bado kuna mahali hujafika na kuna kiwango huwezi ukakiona kwenye maisha yako, katika maisha haya ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, wana wa Mungu, haleluya, wana wa Mungu. Wangapi wanaelewa ninachozungumza? Wangapi wanaelewa ninachozungumza jamani? Kwa tusichukulie kawaida. Mimi nawaasa, uko hapa, uko wapi, kila mahali unapoona ni siku ya ibada, hebu muheshimu Mungu. Tii, heshimu ibada, heshimu neno, jiandae kwa ajili ya kupokea, kwa sababu kila siku tunapoingia ibadani tunakuja kwa ajili ya kuhuishwa, kupokea. Hii dunia ambayo imejaa mambo mengi kila kona, unaweza ukaishije? Dunia hii ambayo imechafuka, ambayo imeharibika, imejaa uovu, mambo mabaya, ushirikina, vitu vichafu vya kila aina, utaishije? Utatembeaje? Utashindaje? Ndio maana wengi wanashindwa, maana wengi wanaishi njiani, wengi wanaamua kuwa neutral, yaani wanaishi wokovu wa katikati, sio baridi, sio moto, anakuwa katikati, angalau balance maisha. Lakini hakuna wokovu kama huu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa lazima ukubali kujikana, kujitoa, kusema niko tayari, ili Mungu ahusike na maisha yako. Mashujaa wa imani ambao tunawasoma kwenye kitabu hiki cha Waebrania kuanzia mstari wa 11 na kuendelea, sio mashujaa wa imani kwa maneno, ni kwa sababu kuna vitendo walivifanya mpaka wakaitwa mashujaa. Kwa uwezo ukawa shujaa kama hujafanya kitu cha tofauti. Amen, haleluya. Huwezi ukafanikiwa kwenye haya maisha kama hujafanya kitu cha tofauti. Wana wa dunia, unaona hawa wanafanikiwa. Kuna watu wanaenda wanazikwa kwenye kaburi siku 3, siku 4 mpaka siku 7, akitoka hapa anafanikiwa. Sababu sisi wana wa nuru tunafanya kawaida tu, tunaomba kawaida tu. Siku ya maombi ya kufunga hakuna mtu anakuja. Ibada za maombi watu wahudhurii. Funga ufungi, tufanye kaufanye, kwa sababu wanadhani kila kitu ni kawaida kawaida tu, wamerahisisha. So ndio maana watu ambao wameokoka wengi wanaishi katika hali ya kudharauliwa kwa sababu ni wao wamesababisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wana wa dunia wana hekima kuliko wana wa Mungu kwa namna ambavyo wanafanya mambo yao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Angalia wale wanaomtumikia Mungu Allah, si ndio? Wanatii maagizo na sheria za Mungu wao na wanafanikiwa kwa sababu ni kanuni, wameingia kwenye kanuni. Wafanyabiashara wengi tunafahamu hapo mjini, hasa Waarabu hawa, Ikifika muda wa kwenda kumwabudu Mungu wao, wanafunga maduka yao, wanaenda kuabudu. Hata ile na milioni 10 namna hii achukue na kwambia sichukui hizo hela, acha nikamtafute huyu anayesababisha nisipate hizo hela. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na wanafanya hivyo. Lakini watu ambao tumeokoka tena wateja wakiongezeka kidogo na sawa kama kuna ibada. Na utasema nilibanwa kidogo, nilikuwa busy na biashara. Ulikuwa busy? Pole. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Apostle Professor Shem Bininge Mayugi, ni mwangalizi mkuu wa makanisa ya Deliverance and Miracle Ministries International, na mwasisi pia ni rais wa chuo cha NLBC, yani New Light Bible College. Kwa neema ya Mungu tunafanya huduma ya kitume ndani na nje ya Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.